Bwana Yesu asifiwe. Ninaendelea kukomboa wakati. Ni mwendelezo wa masomo ambayo naendelea kuyafundisha, niliyofundishwa na Roho Mtakatifu, kwa maana ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu moja kwa moja. Kwa hiyo siku hii tena ya tarehe ya leo, tarehe 11 mwezi wa 8 2025, ninaendelea pia na kipindi cha pili ambacho kipindi hicho nitakuwa nikizungumzia mada inayosema mwongozo wa Roho Mtakatifu. Haya ni mambo ambayo nilipokea moja kwa moja kutoka kwa Roho Mtakatifu. Jina langu ni mchungaji Jilu Muna Mpanda. Kwa hiyo nimepata neema ya kusikia sauti ya Mungu moja kwa moja. Nami naenda kusoma mambo haya kwa ajili ya kumbukumbu ya kizazi kilichopo na vizazi vijavyo pia. Maana mambo haya sio ya muda mfupi, ni mambo ambayo yatakuwa ni mambo ya kudumu na yatakuwa yameingia katika historia ya matengenezo ya kanisa. Kwa maana ya kwamba ninaenda kuingia sasa katika historia ya dunia kuwa mwana matengenezo wa kanisa la Kipentekoste kwa karne ya hii ya 21. Nasema hivi, roho ya kupenda watu. Ukimpenda mtu mpende tu katika hali ya kawaida, sio kumpenda ili utafute vitu fulani. Maanake Roho Mtakatifu anasema roho ya kupenda watu. Ukimpenda mtu mpende tu katika hali ya kawaida, sio kumpenda ili utafute vitu fulani. Kunaonekana pia unawapenda watu kwa sababu wanakupa vitu fulani fulani. Maanake Roho Mtakatifu anaambia kwamba imeonekana kwangu kwamba ninawapenda watu kwa sababu wananipa vitu fulani fulani. Roho Mtakatifu anaendelea kusema wanawake wasije wakakuvaa wakiona umefanya vizuri, wanakuwa na wewe karibu. Wakiwa karibu na wewe, usifanye vitu vingine ambavyo havistahili. Narudia tena sentensi hiyo. Roho Mtakatifu anasema wanawake wasije wakakuvaa wakiona umefanya vizuri, wanakuwa na wewe karibu. Wakiwa karibu na wewe, usifanye vitu vingine ambavyo havistahili. Kuna wingu limekuzunguka hapo, ni wingu la Roho Mtakatifu. Sasa usije ukaingia katika vitu ambavyo havina maana yoyote. Kuna wingu limekuzunguka hapo, ni wingu la Roho Mtakatifu. Sasa usije ukaingia katika vitu ambavyo havina maana yoyote. Wapare, Roho Mtakatifu anasema Wapare wana vitu vingi sana na wenyewe wana methali zao. Wanasema tunaongea na watu wasioongeleka. Usije ukawa unaongea na mtu asiyeongeleka. Usiongee na watu wasioongeleka. Sasa utaongea na watu wasioongeleka, wanaongea lakini wafanyi kitu chochote. Roho Bwana anasema unaongea lakini unaongea na watu wasioongeleka. Roho Mtakatifu atakupa vitu vingi. Asante kusikiliza kwa makini. Usikurupuke kusema vitu. Tunakuombea baraka kwa Mungu. Kusema mimi ni mwanadamu, sijaelewa kama nimeitwa au vipi. Maana kuna wengine pia. Narudia tena, Roho Mtakatifu anasema kusema mimi ni mwanadamu, sijaelewa kama nimeitwa au vipi. Maana kuna watu wengine pia. Ni jambo la maana sana kutumika tu.
Kwa hiyo ROHOMTAKATIFU anaposema unaongea na watu wasioongeleka, maanake mambo haya sio rahisi yapokelewe kirahisi rahisi na kila mtu. Maanake hao ni watu wasioongeleka, ni watu wenye kupuzia mambo, ni watu ambao hawaelewi kama ROHOMTAKATIFU anaweza akajifunua waziwazi kama ambavyo amejifunua kwangu na kwa wengine pia. Naendelea na somo linasema hivi: ROHOMTAKATIFU ananikumbusha yaliyotokea utotoni kwangu. Roho Bwana asema hivi, wewe una vitu vingi lakini hukujua, umefanya vitu vingi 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 vingi. ROHOMTAKATIFU anasema leo ni siku yako ya kuzaliwa, ilikuwa ni siku yako ya kuzaliwa. Narudia tena, ROHOMTAKATIFU anasema leo ni siku yako ya kuzaliwa na ilikuwa ni siku yako ya kusimikwa. Walitamka huyu ni mtu wa juu sana. Ulisikika hivyo katika ulimwengu wa roho. Ulikaa na watu wengine pia wakasema huyu ni wa dini ya Ingro Saba, manake ni dini ya watu wapya, yaani wewe utakuwa ni Mkristo. Ndivyo walivyotamka. Naendelea. Ingawa somo hili nililifundisha, lakini nalipitia tena kwa haraka haraka. Ulianza kusema sema kidogo kidogo, ukakimbia kimbia huku na huku. Maanake ROHOMTAKATIFU ananikumbusha yaliyotokea utotoni kwangu hapa. Maanake anazungumza nilipokuwa mtoto mdogo. Nilipozaliwa watu walitabiri kwamba huyu atakuwa mtu wa juu, na hatua baada ya kuanza kutembea, basi nilikuwa ninakimbia kimbia huku na huku, unajizungusha ukiwa unatembea, unashughulika hapa na pale. Watu walikuwa wanashangaa kweli kweli, huyu ni mtu gani huyu? Ulikuwa ukitembea tangu utoto wako, ulikuwa ukitembea ukizunguka. Huyo alikuwa ni ROHOMTAKATIFU. Wakati mwingine uliwaita watu, watoto wenzako, njoni hapa, njia faa. Hayo ni lugha ya Kinyaturu. Mnafanya nini? Njoni hapa, murenda ntoni, njia faa. Yaani mnafanya nini hapo? Njoni hapa. Maana wakati huo nilikuwa naongea lugha ya Kinyaturu, nilikuwa sijui Kiswahili. Ndio maana yake. Maana yake ROHOMTAKATIFU alikuwa ananisemesha kwa Kinyaturu na pia anatafsiri kwa Kiswahili. Nipeni vitu vyangu, mimi sitaki maneno. Pima ndwane nene ntio fenjankani. Ndio tafsiri yake kwamba nipeni vitu vyangu, mimi sitaki maneno. Tembeni twendeni, rungu ikwendi, twendeni huku kwendi kono. Mnafanya nini hapo? Murenda ntoni fafo. Si kwamba ulikuwa mwenyewe ulikuwa unaongea, ulikuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Unawasemesha wale watoto wadogo. Are njia faa ni mukhane, njoni hapa niwaambieni. Are njia faa ni mukhane, mpevo irunguya injefe, inje kia namba inje mweri, inje mweri, inje mweri. Pefonjo, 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 rununda, pefonjo, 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 rununda, pefonjo, pefonjo, rununda. Yaani ulikuwa ukisema upepo njoo, upepo njoo, upepo njoo teremka. Upepo njoo, upepo njoo teremka.
Sikia nikwambie mwanangu, maana Roho Mtakatifu anasema, sikia nikwambie mwanangu, wewe ni nabii. Tangu umezaliwa ulikuwa unafanya mambo ya kinabii. Yaani ulikuwa unamuita Roho Mtakatifu. Mpefonjo, mpefonjo nigumanye, mpefonjo, mpefonjo nigumanye, mpefonjo, mpefonjo nigumanye. Sasa ulikuwa unasema Roho Mtakatifu njoo nikufahamu. Sikia, wewe ulishaangukia kwenye mikono ya Mungu ukiwa bado ni mdogo, bado ni mchanga, ulishaangukia kwenye mikono ya Mungu. Sasa wewe utakuja kusema nini? Ulishatolewa siku nyingi. Alafu ukaondoka, ukaenda mahali fulani ukasema, punguzeni sauti zenu hapa. Pia nimewaambia hapo, punguzeni sauti zenu. Sauti hiyo ilikuwa na nguvu sana, si sauti ya mtoto. Ilikuwa ni sauti ya Roho Mtakatifu ndani yako. Wale watu wakaishangaa ile sauti, wakasema, wewe ni mtu gani unasema sauti kubwa hivi? Sasa wanakusikia wewe unasema. Sasa huyu naye ametokea wapi? Yaani wale watoto wakaanza kusema, huyu naye katokea wapi? Usiseme vitu hivi kwenye madhabahu ya Bwana. Viandalie vitu vyako vikae vizuri. Wewe ni mtu umeamini. Kuna kondoo wako wengi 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 wataonekana baadaye, lakini kondoo manake hao ni watu. Rafiki, Roho Mtakatifu anasema, rafiki, ulionekana unaongea na wengine na wengine na wengine. Mwaka fulani tena ukaenda mahali fulani ukasema rugi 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 rugi, manake pikeni pikeni pikeni. Manake unaenda kusimika watu, anasimika, nasimika, nasimika. Kusimikwa, utasimikwa, utaongea vitu vingi, utaonekana sasa unapenda kusoma, umependa kuandika, umependa kufanya vitu vingine, ukasikika pia unapenda kulima. Ukasikika pia unapenda kulima lima sana. Unalima, ilikuwa unasimama kama mtu mwaminifu na hodari. Tena ukaondoka peke yako, ukasema ninafungua ukurasa wenu. Ukurasa wenu ni ukurasa moja na ukurasa wangu ni ukurasa moja. Je, watajua ni kurasa ngapi hizo? Ukasema hizo ni kurasa mbili, ukurasa wangu na ukurasa wenu. Maanake hizo ni huduma, kwamba mimi nimepewa huduma yangu na wengine wamepewa huduma zao. Maanake kila mtu ashughulike na huduma yake. Ndio tafsiri ya ukurasa wenu ni moja na ukurasa wangu ni moja. Ukafika mahali tena ukasema mimi nimeonekana ni mtu wa kusema sana. Ukasema nimesema sana. Unasema sana, wewe unamaanisha utakuwa msemaji, utakuwa ni mtu wa kusema, mtu wa kusema, mtu wa kusema. Waambie watu utafanya vitu vingi, utaongea sana, utakimbia sana. Ulikuwa unakimbia, ulikuwa unakimbia. Unasema fingima ndwane, fingima ndwane, yaani wekeni vitu vyangu vikae sawasawa. Hiyo ni lugha ya Kinyaturu. Fingima ndwane manake wekeni vitu vyangu vikae sawasawa. Maana ulikuwa unawaonya watu wakae sawasawa. Ulikuwa unaonya katika wakati huo na nyakati hizo, ulikuwa umekwenda mbali sana katika ulimwengu wa roho. Ulikuwa unatembea katika nguvu za Roho Mtakatifu.
Wewe hukujua. Ulisema pia, mwandio wane winankani nyingi. Mwandio wane winankani nyingi. Mwandio wane winankani nyingi. Hiyo ni lugha ya Kinyaturu, maana yake kwamba mwanzo wangu una mambo mengi. Mwanzo wangu una maneno mengi. Mwanzo wa wito wangu na mambo mengi sana. Mwanzo ni upi sasa? Ni wakati ambapo utakuwa umeanza wito wako rasmi. Wakati mwingine tena ulikuwa unaweka vitasa vitasa hivi, maanake wewe utakuwa na wito wako wa huduma ya kichungaji, uinjilisti, walimu, utume na karama zingine nyingi. Karama ya kinabii, karama ya uonaji, karama ya ukalimani au huduma ya ukalimani, uimbaji na vipawa vingine vingi sana. Wewe hujaumbwa katika hali ya kawaida. Mwili wako umewekewa chembechembe zenye nguvu sana, ambapo mwili wako unakuwa na nguvu sana na za kukabiliana na magonjwa. Ni antibodies za aina yake ambazo zinaitwa cross-kappa androscopa. Chembechembe nadra sana ambazo huwekewa watu wachache kwa kusudi maalum la kimungu. Ni jina la kimbingu, jina la kitaalamu au kisayansi kwenye ulimwengu wa roho. Crosscopa androscopa ni chembechembe ambazo zimewekwa kwenye mwili wako. Maana ROHOMTAKATIFU anasema ni chembechembe ambazo zina uwezo mkubwa wa kupambana na magonjwa. Ni chembechembe ambazo zinanifanya kuwa na nguvu wakati wote. Wakati mwingine tena wakasema, ninyi binadamu wangu, wewe ni binadamu wangu. Wande yefewe muntu uyu choguranwa binadamu. Oguranwa binadamu wande yefe choguranwa binadamu. Hicho ni Kinyaturu. Manake wewe binadamu, asili yako ni wapi? Mwanzo wako ni wapi? Mbona unaitwa binadamu? Ukasema tena, unaweka nini hapo wewe binadamu? Unaweka nini hapo wewe binadamu? Hata sasa unawaambia watu, enyi binadamu, kuweni watakatifu, kuweni wenye kutafuta mambo ya Mungu. Wewe utakuwa unasema hayo, si kwamba unasema, ulishatamka hivyo. Katika mambo mengi ambayo ulikuwa umeanza, narudia pepe. Katika mambo mengi ambayo ulikuwa umeanzia, inaonyesha kwamba, narudia tena, katika mambo mengi uliokuwa ukiyafanya, inaonyesha kuwa wewe ulianzia wapi ukiwa ni mtu ambaye utatumiwa na Mungu. Kilimo chako hakikuwa kikubwa sana, lakini ulikuwa unakwenda huku na huku, unalima, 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 unapenda kulima. Upende kulima sasa, anza kulima rafiki, anza kulima. Kuna walimu wako hapo pale wanakusihi usiwe unaomba kwa sauti. Ni vizuri kuomba kwa sauti ya chini kidogo. Sasa una vitu vingi vya kufanya, ongezea ongezea vitu kidogo kidogo ili kukamilisha kazi yako. Hii ni kazi ya uandishi. Maana vitu hivi ni vya watu. Usifanye mzaha navyo. Umeapishwa na mbingu. Itie nguvu kazi hii ili iweze kuonekana kwa watu. Wewe ni wakili tu wa Mungu, ni mjumbe tu wa Mungu, ni balozi tu wa Mungu, ni mwakilishi tu wa Mungu. Fanya kama unavyoagizwa na Mungu. Umekwisha kusaini kiapo toka kwa Mungu. Fanya vitu kwa usahihi. Macho yako, narudia pale, Sasa huna vitu vingi vya kufanya, ongezea ongezea vitu kidogo kidogo ili kukamilisha kazi yako hii ya uandishi. Maana vitu hivi ni vitu vya watu, usifanye mzaha navyo. Umeapishwa na mbingu, itie nguvu kazi hii ili iweze kuonekana kwa watu. Wewe ni wakili tu wa Mungu, ni mjumbe tu wa Mungu, ni balozi tu wa Mungu, ni mwakilishi tu wa Mungu. Fanya kama unavyoagizwa na Mungu. Umekwisha kusaini kiapo toka kwa Mungu. Fanya vitu kwa usahihi. Macho ya Mungu yanakuangalia wewe ambaye umebeba maono haya. Nilikuambia ninakufananisha na mwanamatengenezo ya kanisa karne ya 16 Martin Luther. Umeingia kutengeneza kanisa kwa sehemu ndogo, kwa kipande kidogo, kwa nukta ndogo. Amini hivyo. Kwa hiyo mambo haya ni mambo makubwa ambayo Mungu amenipa, ni kwa ajili ya watu, wala sio kwamba mimi labda natafuta ukubwa au maarufu, lakini Mungu amenipa vitu vingi na vitu hivi ni vitu vya watu. Kwa hiyo ninavipeleka kwa watu kwa njia mbalimbali. Wengine watavisadiki, wengine hawatavisadiki, lakini ndivyo inavyokuwa, maana huwezi kuwalazimisha watu kuamini mambo haya, lakini ni mambo ambayo yametoka kwa Mungu, na mimi nimeapishwa kwamba nisianze kuongeza vitu vingine ambavyo Mungu hajanifundisha. Naendelea na maongozi ya Mungu, somo linalosema maongozi ya Mungu. Roho Bwana anasema hivi: watunze wazazi wako, fika hapo nyumbani utatue jambo. Kuna wazee wazee wengi hapo, jitahidi kuwahudumia, maana ni watu wako, ni watu. Narudia tena, watunze wazazi wako, fika hapo nyumbani utatue jambo. Maanake hapo ilikuwa ni mwaka 2022, wakati Mungu anasema na mimi, ananikumbusha pia kuwatunza wazazi wangu, kuwajali wazazi wangu, ingawa pia ni wazee, kwa hiyo wanahitaji uangalizi wa karibu. Kuna wazee wazee wengi hapo, jitahidi kuwahudumia, maana ni watu. Watu ambao hawana uhakika kama Mungu amekuita na wanakuzunguka. Wewe nenda nao polepole, ni maisha Bwana. Roho Mtakatifu anasema hivi, watu ambao hawana uhakika kama Mungu amekuita na wanakuzunguka, wewe nenda nao polepole, ni maisha tu, ni maisha Bwana. Hayo ni maisha. Kuna watu wamekuzunguka, hawajui kama Mungu amekuita, hawajui kama Mungu husema, hawajui kama Mungu anaweza kusema kwa njia ya ROHOMTAKATIFU, anaweza kusema kwa njia ya malaika, anaweza kusema kwa njia ya ndoto, hawajui. Lakini ROHOMTAKATIFU ananisihi, anasema nenda nao pole pole. Hezekia na Sara ndiye walieomba kwa muda mrefu. Unapaswa kuomba kwa muda mrefu. Ukifunga na kuomba ndipo utapata vitu vingi toka ulimwengu wa roho. Wakati wa kuomba ni vizuri ukajitenga kwa muda ili upate utulivu wa kusikia sauti ya Mungu. Ndivyo walivyofanya waliokutangulia, yani manabii, mitume na manabii. Narudia tena, Hezekia na Sara ndiye walioomba kwa muda mrefu. Unapaswa kuomba kwa muda mrefu, kufunga na kuomba, ndipo utapata vitu vingi toka ulimwengu wa roho. Wakati wa kuomba ni vizuri ukajitenga kwa muda ili upate utulivu wa kusikia sauti ya Mungu. Ndivyo walivyofanya waliokutangulia, yani mitume na manabii.
Usiseme vitu vya Mungu kwa watu wasiotahiriwa, maana hawaelewi mambo ya kufunuliwa. Yaani watu wasiotahiriwa ni hao ni wapagani. Yaani hawaelewi kama huwa kuna kufunuliwa na Mungu, hawaelewi. Narudia sentence, nasema hivi, Roho Mtakatifu anasema usiseme vitu vya Mungu kwa watu wasiotahiriwa. Yaani hao ni wapagani, maana hawaelewi mambo ya kufunuliwa. Watakuwa wanashangaa tu, watakuwa wanashangaa tu. Waombee, wapende, wafundishe wamwamini Mungu. Wakishapata ondoleo la dhambi, yani kusamehewa dhambi, ndipo itakuwa sahihi kuwapa mambo ya kimafunuo ya kimungu. Kwa hiyo mpagani ukianza kumweleza habari za kufunuliwa, yeye haelewi chochote. Lakini anapopata ondoleo la dhambi au anapotubu dhambi zake na kuokoka, ndipo unaanza kuanza kumfundisha habari za kufunuliwa na Mungu. Uende Nkungi, huyo ni mama yako. Maanake kule niliishi Nkungi na kulikuwa na mama aliyenitunza, kwa anaitwa Mama Mtinda, alinitunza. Kwa Roho Mtakatifu ananikumbusha, anasema uende Nkungi, huyo ni mama yako, alikulea miaka mingi. Maana Mama Mtinda ni mama yako huyo, wewe sio mtu wa mtu mmoja. Ongea, ongea na weka vitu katika mpangilio. Hiyo ni sentensi nyingine, nasema Roho Mtakatifu anasema wewe sio mtu wa mtu mmoja, ongea na uweke vitu katika mpangilio. Hivyo vitu vya kimungu unavyoviandika, usiseme ninaenda kwa fulani anisaidie kuandika. Roho Mtakatifu atakusaidia kama hujaelewa mahali fulani, kama haujaelewa mahali fulani, samahani, lakini ulimi hauna mfupa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananiambia ulimi hauna mfupa, maanake amesema hilo neno kwamba hivyo vitu vya kimungu unavyoviandika usiseme ninaenda kwa fulani anisaidie kuandika. Roho Mtakatifu atakusaidia kama hujaelewa mahali fulani, ila ulimi hauna mfupa. Ulimi hauna mfupa, lakini ulimi hauna mfupa, lakini. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaona inawezekana neno hili likanivunja moyo. Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Roho Mtakatifu ni makini sana. Kwa hiyo anaposema na sisi, wakati mwingine anaweza akaweka neno lingine, akaona hili neno linaweza likamvunja huyu mtu moyo, lakini akaweka neno la kukutia moyo au la kuwatia watu moyo wasivunjike moyo. Kwa hiyo masomo haya ni masomo mengi, ni habari nyingi, taendelea nazo. Nadhani ndani ya wiki hii ninaweza nikakamilisha jarida hili la kwanza, na baadaye basi nitaendelea na jarida lingine, ya maana yako majarida mawili. Kwa hiyo niende sasa na kipengele hiki ambacho sasa kitakuwa ni kipengele cha mwisho. Nasema ujitahidi usitangaze habari hizo hovyo hovyo. Mungu atakupa maarifa ya kuandika. Ukiwa unaandika huku unaongea na watu wengine, haileti maana kabisa. Msaada wa kukuwezesha kuandika ni Mungu tu. Watakusaidia kuandika. Hiyo ni kazi ya watu. Ukifanya vibaya haitakuwa na maana. Watu wanaofanya kazi hii nao ni watu kamili. Ukilala wao wanaendelea kufanya kazi. Ukiamka wanaendelea kufanya kazi. Hao si wabaya. Kwa hiyo kwamba wanasema kwamba watu hawalali, usifikiri kwamba labda ni watu wa kawaida. Manake unaposema watu hawalali, wanakusaidia kazi, manake ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu ROHOMTAKATIFU. Wanajiita watu, wao ni watu. Kwa hiyo Mungu ni mtu, anasema watu, mimi ni mtu kama mtu ni mtu, tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo Mungu anajifananisha na mwanadamu au na mtu, lakini ni Mungu, yeye ni Mungu wa uwezo wote. Naendelea haraka haraka nimalize somo hili, na baadaye basi nitapata mapumziko, na siku inayofuata nitaendelea tena. Vitu vingine lazima upate maelekezo ya Mungu. ROHOMTAKATIFU anasema vitu vingine lazima upate maelekezo ya Mungu. Hii ni kanuni unapokuwa unaandika. Ukiandika vitu, soma, andika, soma, andika, soma, andika. Usiende kwa watu wala usijiulize ulize. Na hiyo si kazi, na hiyo sio kazi yako, ni kazi ya watu. Maisha yako ni maisha marefu na maisha ya kusema sema. ROHOMTAKATIFU anasema maisha yako ni maisha marefu na maisha ya kusema sema. Usiandike vitu vya kimungu kwenye nyumba za watu. ROHOMTAKATIFU yupo, atakupa watu wengine wakusaidie. Manake malaika, ROHOMTAKATIFU, Mungu mwenyewe, manake watakusaidia. Andika kwa kalamu nyekundu, ina vitu vingi sana. Inaakisi mwanga mkubwa sana katika ulimwengu wa roho. Andika vitu vyako kwa kalamu nyekundu, kwa sababu vitu vyako vitakuwa vinang'aa sana katika ulimwengu wa roho. Wino mwekundu una tafsiri nyingi sana, unalingana na nguvu ya Mungu, una vitendo vya kuakisi mwanga. Huwezi kuvihesabu vitu hivyo kwa sababu havipo katika ulimwengu wa watu wengine. Wino mwekundu unaonekana vizuri katika ulimwengu wa roho. Wakasikia katika roho, wanahesabu yao katika roho, wanaandika katika roho, wanaakili katika roho, wanakuambia katika roho. Ukisema katika roho, manake amani ya Mungu itawale. Usiandike haraka haraka. ROHOMTAKATIFU anasema usiandike haraka haraka. Vitu hivyo haviandikwi hivyo, vinaandikwa kwa uongozi wa ROHOMTAKATIFU. Unaandika polepole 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 polepole. Usiandike kwa sababu unaandika. Andika kwa sababu mazingira ni mwafaka, huku ukifuata maelekezo ya Mungu. Mazingira yako ya kuandika, uandishi ni mgumu, ni magumu. Narudia tena, ROHOMTAKATIFU anasema mazingira yako ya kuandika, uandishi ni magumu. Mazingira yako ya kuandika, uandishi ni magumu, kuanzia nyumbani, kazini na kanisani. Maana watu wanaingia na kutoka. Mazingira unapoishi ni nafuu, ila nayo ni mazingira hivyo hivyo. Usiandikie vitu vyako katika mazingira hayo ya matatizo yake, hayana utulivu. Narudia tena, ROHOMTAKATIFU anasema usiandikie vitu vyako katika mazingira hayo yenye yana matatizo yake, hayana utulivu. Kwa hiyo ROHOMTAKATIFU anahitaji ukitaka kufanya kazi ya Mungu kwa utulivu au usikilize sauti ya Mungu, maanake ujitenge na uwe mahali ambapo ni pana mazingira mazuri yenye utulivu.
Usiandike vitu ambavyo havina ukweli. Usiandike vitu ambavyo havina ukweli. Huo ndio mpangilio wa kimungu wa kufanya maombi. Watu huomba kwa sababu wanayo mahitaji yao. Watu huomba kwa sababu wanakata habari mbaya. Watu huomba kwa ajili ya wengine. Watu huomba kwa sababu watunziwe vitu vyao na wapewe vitu vingine pia. Watu wengine hawatakuwa na wasiwasi na huduma yako. Narudia tena, Roho Mtakatifu anasema watu wengine hawatakuwa na wasiwasi na huduma yako kwa sababu unaimba katika Roho, unaomba katika Roho, unasema katika Roho. Usiandike majina ya watu katika sentensi za kimafunuo. Ni hekima ya kimungu. Ukiandika majina hutaeleweka, maana watasema umeandika jina la mtu. Roho Mtakatifu hataki hivyo. Besenado ni mwandishi mkubwa wa dunia hii. Besenado aliandika vitu vingi sana. Usije ukasema ninaongea, sema ninaongea katika uwezo wa nguvu za Mungu. Tunakuombea baraka kwa Mungu, useme vema, usikike vema, uongoze vema, usome vema, akili iwe njema, amani yako iwe njema. Ninalimisha watu, Roho Mtakatifu anasema ninalimisha watu lakini si wakulima halisi. Roho Mtakatifu anasema ninalimisha watu lakini si wakulima halisi. Maanake kuna watu ambao wameingia kazini kufanya kazi ya Injili lakini hawajaitwa kihalisia. Kuna kisiki hapo. Hawataki tena kusikia ukisema na Mungu. Usilielie katika roho. Soma kitabu cha Waibrania sura ya 1 mstari wa 1 hadi wa 2, ambao unasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana. Alimweka kuwa mrithi wa yote, tena katika yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema usianze kubabaika, usianze kulialia, usianze kusononeka kwamba imekuwaje ninasikia mambo haya. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida ambayo yako kwenye Biblia, ambayo yalifanyika kwa mitume na manabii. Kwa hiyo anasema ukisoma kitabu kile cha Waibrania sura ya 1 mstari wa 1 na wa 2, anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii na kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana. Alimweka kuwa mrithi wa yote, tena katika yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia katika mambo yote, ndio ambaye anatuletea mafunuo haya, anatuletea habari hizi, na ndio maana tunaendelea nazo au tunaendelea kupokea mambo haya. Kwa hiyo niendelee kidogo kwa muda mfupi, maana tunakomboa wakati. Biblia inasema tukomboe wakati, mambo haya yawe wazi, watu wayasikilize, na mimi nisikilize, nitiwe nguvu pia, na mimi natiwa nguvu, na mimi napokaa nasema hivi ni kweli Mungu kasema na mimi, mimi ni nani sasa? Mbona ni mwanadamu tu wa kawaida, lakini Mungu amenitokea. Na anasema Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia kazi hii itaishangaza dunia, itawashangaza wanadamu, maana ni habari ambazo zinatoka kwa Mungu moja kwa moja, na ni vitu ambavyo ni nadra, Lakini si kwa sababu unatafuta sifa, ni kwamba kila mtu amepewa huduma aifanye na Mungu. Mimi huduma yangu ni hii ya kupokea matengenezo kwa ajili ya kanisa. Ni mtu wa kawaida, ni mtu mdogo, lakini Mungu amenipa mambo haya. Ni mtu wa juzi juzi, ni mtu wa karibuni, wa hivi karibuni, lakini Mungu amenipa mambo haya kwa ajili ya mafanikio ya wengine, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kuondoa ukame katika kanisa la Bwana, ambapo Roho Mtakatifu ananiambia kanisa sasa liko kwenye ukame, kwa hiyo linatakiwa litoke kwenye ukame liingie katika hali nzuri ya uamsho, katika hali nzuri ya kutembea na nguvu za Mungu, kama lilivyotembea kanisa la awali, kama tunavyosoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Somo linalofuata ambalo ni somo fupi, unasema hiyo itakufanya usiogope. Maanake mambo haya ambayo Roho Mtakatifu anasema hapa yatanifanya nisiogope. Katika roho unatembea na watu wengi sana. Maanake kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu, kuna malaika wa aina mbalimbali. Ndio maana Roho Mtakatifu anasema, somo linasema hiyo itakufanya usiogope. Katika roho unatembea na watu wengi sana, sio watu kama watu. Maanake kuna malaika, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hao wanaitwa ni watu. Wote hao wanaitwa ni watu. Roho Mtakatifu ameagiza vitu vingi sana kuja kwako. Umewekeza, unawekeza tena kuandika vitu vingi vya kimungu. Sababu za kujenga Mpipiti, maana kule kijijini kwetu, sababu za kujenga Mpipiti au Mudida, ili uvute watu katika mazingira hayo waone wewe uko imara. Hiyo ni katika mambo ya kawaida. Kwa hiyo Mungu au Roho Mtakatifu alinisisitiza pia baada ya kunionyesha eneo la kujenga huko Mpipiti, karibu na ghala la Mpipiti. Nilipojenga mahali hapo, sikujenga kwa akili zangu, maana nilikuwa naelekezwa na Roho Mtakatifu kwamba nijenge mahali pale. Kumbe ile ilikuwa ni tangazo kuonesha kwamba niko imara, niko sawasawa. Maana nimejenga pia mjini na nina viwanja pia maeneo mbalimbali kwa ajili ya uwekezaji, na nina mashamba pia ya kiasi maeneo mbalimbali kwa ajili ya kupata riziki au kujikimu kwa njia ya kilimo. Maana Mungu pia ameagiza tufanye kazi. Pia umekidhi vigezo hapa, yaani nimekidhi vigezo hapa vya kuwepo kujenga pale Mpipiti. Yako maeneo, na anasema hivi, pia umekidhi vigezo hapa. Yapo maeneo yaliyohakikishwa na Mungu. Mungu alikwisha kukutembeza hapo mara nyingi sana katika ulimwengu wa roho, eneo ambapo sasa umeweka makazi ya familia yako Mpipiti Singida vijijini au wilaya ya Singida kwa Wasingida. Waambie watu wasiangalie mambo. Narudia tena, Roho Mtakatifu anasema waambie watu wasiangalie mambo yao, waangalie mambo ya Mungu. Maanake watu wawaze zaidi kuhusu Mungu. Pamoja na kwamba tunawaza kuhusu maisha, lakini ni vizuri tukawaza zaidi kuhusu Mungu. Kanisa lako halitasimama kama hutakuwa kimara au kutakuwa imara. Kanisa lako, Roho Mtakatifu anasema kanisa lako halitasimama kama hutakuwa imara. Hapa ni kwako, usianze kuhamisha vitu hapa. Roho wa Bwana amekupa Ni kwa sababu pia kanisa lako liko hapa. Maana Roho Mtakatifu ananiambia kanisa lako litaanzia nyumbani kwako, litaanza hapa kwako. Na kweli ninatoa tu shuhuda kidogo. Mwaka huu 2025 mara nyingi watu wamefika hapo nyumbani na nimewafanyia maombi na Mungu amewajibu. Na Mungu amejibu. Tunapoomba kwa imani basi Mungu anajibu. Wengine walikuwa wanasumbuliwa na nguvu za giza zimewaachia na wanaendelea vizuri, ingawa sio wengi, lakini kazi ya Mungu inaonekana na miujiza inaonekana na ishara zinaonekana na uponyaji unaonekana na nguvu zinaonekana. Ukilima kuna watu wengine watakuja kupalilia. Maana hiyo ni sentensi ya kiroho kwamba tunapofanya kazi kuna wengine pia wanatusaidia kufanya kazi. Ukilima kuna watu wengine watakuja kupalilia. Kiazi kimekaa hapa, hiyo ni roho ya anasa ambayo imewashika watu wako. Ishughulikie katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananiambia mahali pale ambapo nipo au ninapoishi kwenye mazingira hayo kuna roho ya anasa. Kwa maana kwamba nimezungukwa na roho ya anasa, ambapo watu wanapenda anasa, hawamtaki Mungu. Ni Roho Mtakatifu anasema ni roho ya kiazi. Kwa hiyo nishughulikie katika ulimwengu wa roho, manake ni kwa njia ya maombi ndipo watu watafunguliwa, ndipo watu watawekwa huru. Utaandika vitu vingi sana uimarike kiroho. Roho Mtakatifu anasema utaandika vitu vingi sana uimarike kiroho. Binadamu wanakwenda wapi? Roho Mtakatifu anauliza binadamu wanakwenda wapi? Wanakwenda kubariki watu, wanakwenda kuombea watu, wanakwenda kusimika watu, wanakwenda kutakasa watu. Uwe mwaminifu na utii sauti ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaposema, anapoleta mambo haya, manake kanisa linapaswa kuwabariki watu, linapaswa kuwaombea watu, linapaswa kuwasimika watu. Kanisa litawasimika watu, kanisa litawatakasa watu. Binadamu wanakwenda wapi? Wanakwenda kubariki watu, wanakwenda kuombea watu. Ni wale watu walio watakatifu watakwenda kubariki watu, watu walio watakatifu watakwenda kuombea watu, watu walio watakatifu watakwenda kusimika watu, watu walio watakatifu watakwenda kutakasa watu. Uwe mwaminifu. Roho Mtakatifu anasema uwe mwaminifu na utii wa sauti ya Mungu. Kamilisha kazi zangu vizuri. Roho Mtakatifu anasema kamilisha kazi zangu vizuri, andika vitu vyangu vizuri. Miaka yako imeongezeka kidogo, nimekuongezea miaka 20. Utakuwa bado una nguvu, maana nimekualika kuandika na wewe. Roho Mtakatifu anasema miaka yako imeongezeka kidogo, nimekuongezea miaka 20, utakuwa bado una nguvu, maana nimekualika kuandika na wewe. Nina vitu vingi, nina vitu vingi, utafanya, utafanya, utafanya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu mwaka ule wa 2022 anaambia nimekuongezea miaka mingine 20. Kwa hiyo kama nimeongezewa miaka 20 kutoka mwaka 2022, kwa hiyo mpaka mwaka 2040 na 42 nitakuwa bado tena, nasema utakuwa bado una nguvu. Itafika mwaka 2042 utakuwa bado una nguvu, kwa sababu nimekuongezea miaka 20. Huyo ni Mungu anasema, sio mimi mwanadamu. Roho Mtakatifu anasema hivi, kuna wakimbizi Afrika.
Nao ni Waafrika, ni Waafrika. Usianze kukimbia kimbia kama mkimbizi. Usiandike vitu vyako kama mkimbizi, usifanye vitu kama mkimbizi. Maana Roho Mtakatifu anataka nipokee maelekezo taratibu, nipokee maelezo yake taratibu, niandike taratibu, nisiwe na pupa, nisiwe na haraka. Ni mwaka ule ambapo nilikuwa napokea vitu, sasa ninaanza kuandika haraka haraka, ninatamani niendelee kuandika kuandika, lakini Roho Mtakatifu anasema mambo haya usiyafanye kwa pupa, maana wewe sio mkimbizi. Utaratibu wa kuandika, unapopewa vitu vya kimungu, maanake unasikiliza na kuandika, unasikiliza na kuandika. Anasema wewe si mkimbizi. Roho Mtakatifu anasema kuna wakimbizi Afrika, ni Waafrika. Usianze kukimbia kimbia kama mkimbizi. Usiandike vitu vyako kama mkimbizi. Usifanye vitu kama mkimbizi. Tunakupandisha daraja ili nawe upande daraja. Roho Mtakatifu anasema tunakupandisha daraja ili nawe upande daraja. Daraja lako ni daraja lingine. Kuna vitu vingine hutatakiwa useme. Roho Mtakatifu anasema tunakupandisha daraja ili nawe upande daraja. Daraja lako ni daraja lingine. Kuna vitu vingine hutatakiwa useme. Usiombe ombe vitu kwa nafasi yako. Usiombe ombe vitu kwa nafasi yako. Usiombe, narudia tena, Roho Mtakatifu anasema usiombe ombe vitu kwa nafasi yako, kwamba mimi ni mchungaji, mimi ni askofu, nataka mninunulie gari, nataka mimi sasa nipe hiki, nataka kila siku nataka hiki, nataka hiki. Hapana, Roho Mtakatifu ananipa mwongozo kwamba kwa nafasi yangu nisianze kuomba omba vitu kwa nafasi, kwa kutumia jina langu nianze kuomba omba vitu, kwamba watu watakaposukumwa watafanya vitu kadhaa, watanibariki kwa namna ambavyo itakuwa ni ya amani, itakuwa ni ya furaha, lakini si kuwalazimisha watu wanipe vitu nikiwa kama kiongozi au kama mwanzilishi wa matengenezo au kanisa la matengenezo la Stay with God au kanisa la Baki na Mungu, ambalo ni jambo la kinabii. Utaandikishwa kuwa mwandishi wa vitabu katika ulimwengu. Roho Mtakatifu anasema utaandikishwa kuwa mwandishi wa vitabu katika ulimwengu huu. Usijiinue. Roho Mtakatifu anasema utaandikishwa kuwa mwandishi wa vitabu katika ulimwengu. Kwa hiyo Mungu pia amenipa kanuni za kuandika vitabu au utaratibu wa kuandika vitabu. Nafikiri nimeueleza vizuri kwenye masomo yaliyopita. Leo ni leo na kesho ni kesho. Wewe sasa ni mfariji, ndio nafasi yako. Roho Mtakatifu anasema leo ni leo na kesho ni kesho. Wewe sasa ni mfariji, ndio nafasi yako. Kwa hiyo Mungu amenipa nafasi ya kufanyika kuwa mfariji. Kuna watu wameumia kwa namna moja au namna nyingine. Kuna wengine wameumizwa kwa namna moja au nyingine. Wengine wamejeruhiwa nafsi zao kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo Mungu ananipa nafasi kuwa mfariji. Mungu analeta kanisa hili lifanyike faraja katikati ya wanadamu. Ni kanisa ambalo litaongozwa kwa utaratibu wa kimungu, sio utaratibu wa tamaa za kibinadamu. Ni hata kama siku ni sintakuwepo, lakini nyaraka hizi ninaziacha, maanake hata watakaye kuwepo Wakati mimi sipo, nitakuwa nimeacha miongozo hii, nitakuwa nimeacha hii miongozo ambayo Roho Mtakatifu amenipa. Kwa hiyo watafanya kwa usahihi, wataongoza watu katika hali nzuri, watu watafurahi, watalipenda kanisa, watu watalifurahia kanisa, watu watakuwa na nguvu za Mungu, watu wataabudu katika uhalisia au katika hali nzuri. Roho Mtakatifu anasema wewe utakuwa msemaji, utakuwa unawapangia kazi wengine. Kazi yako kubwa itakuwa ni kuomba. Roho Mtakatifu anasema, narudia tena, utakuwa msemaji, manake kiongozi wa kanisa, kiongozi mkubwa wa kanisa, manake mwangalizi mkuu wa kanisa la Stay with God, au kwa Kiswahili kanisa la Baki na Mungu, Stay with God Church, au kanisa la Baki na Mungu. Utakuwa unawapangia kazi wengine. Kazi yako kubwa utakuwa unaomba. Panda mbegu njema, utavuna mbegu njema. Roho Mtakatifu anasema panda mbegu njema, utavuna mbegu njema. Ipende kazi yako. Ni kazi ya kubariki wewe, ni kazi ya kuwabariki wengine na kuongezeka. Roho Mtakatifu anasema ipende kazi yako, ni kazi ya kukubariki wewe na kuwabariki wengine na kuongezeka. Wewe ni biashadosh. Hiyo ni lugha ya mbinguni, lakini na tafsiri yake. Wewe ni biadosh, wewe ni biasha adosh. Wewe ni, Roho Mtakatifu anasema wewe ni biashadosh. Roho Mtakatifu anasema wewe ni biashadosh. Roho Mtakatifu anasema wewe ni biashadosh, yaani mtu ambaye anaelewa sauti ya Mungu. Narudia tena, Roho Mtakatifu anasema hivi, wewe, yani ananitaja mimi, wewe ni biashadosh, yani mtu ambaye anaelewa sauti ya Mungu. Mtu mwingine ambaye amekomaa sana kiroho huitwa Gonusto Adosh. Hiyo ni lugha ya Kiarami. Roho Mtakatifu anasema hiyo ni lugha ya Kiarami. Mtu aliyekomaa kiroho, Roho Mtakatifu anasema mtu aliyekomaa kiroho sana anaitwa Gunusto Adosh. Gunusto Adosh. Gunusto Adosh. Gunusto Adosh. Gunusto Adosh. Gunusto Adosh. Manake ni mtu aliyekomaa kiroho. Manake hao wanawakuta ni watu ambao wana makutano makubwa ya watu, wana makutano makubwa, wana makanisa makubwa, wamefanya kazi ya Mungu muda mrefu, wengine miaka 20, wengine miaka 30, wengine 40, wengine 50, wengine miaka 70. Hawa wanaitwa Gunusto Adosh, lugha ya Kiarami. Roho Mtakatifu ananifundisha pia Gunusto Adosh. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia wewe ni Biasha Adosh, ni mtu ambaye unaelewa tu sauti ya Mungu. Sasa manake kadri nitakavyokuwa nikifanya kazi ya Mungu, siku zinavyoendelea, nitaingia kwenye kundi la Gunusto Adosh, yani mtu ambaye amekomaa kiroho na ana makutano makubwa ya watu na ana makanisa mengi na ana makanisa makubwa Na ana matawi mengi na ana wachungaji wengi wanaomsaidia kazi. Wao wanaitwa Gunu Stoadosh, Gunu Stoadosh. Kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli, na mambo haya yatawainua wengi wengi wengi, watu wengi watainuliwa kupitia ushuhuda huu, kupitia mwongozo huu, watapandishwa daraja, na wengine nao inawezekana wakashushwa daraja, maana wengine watakataa, watasema hapana, haya ni mapepo, haya ni mashetani. Maana tayari nimeshakutana nao na wengine wameshapiga kampeni, oh, huyo hapana, msifuatane naye, huyo hapana, msimsikilize, huyo hapana, kanisa letu aliko hivyo, sisi hatuna mambo hayo, sisi tuna neno tu, tumeambiwa nendeni. Lakini Mungu huwezi kumbadilishia utaratibu wake. Yeye husema tangu zamani za mitume na manabii, yeye alikuwa anasema, anasema, na hata sasa bado anasema na anasema na anasema. ROHOMTAKATIFU anasema patanisha watu, wewe mpatanishi na wewe unapatanishwa pia. ROHOMTAKATIFU anasema ROHOMTAKATIFU anasema patanisha watu, wewe ni mpatanishi na wewe unapatanishwa pia. Kwa hiyo mimi ninapatanisha watu na mimi napatanishwa pia na watu wengine, ninapatanishwa kwa wengine pia. Kwa hiyo wale ambao tunakuwa nao karibu wakishaelewa huduma yangu, maanake watawaeleza na wengine kwamba huyu ameitwa kwa sababu kuna jambo hili na hili na hili, tumeona hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo labda nitoe ushuhuda kidogo siku ya leo ya tarehe 11 mwezi wa 12. Mimi naishi nyumbani kwangu mjini Singida na nafanya kazi Ilongero. Muda huu naongea sasa niko kazini kituoni kwangu nikiwa ni mwalimu, na sasa naelekea kwenda kustaafu, na nimetii sauti ya ROHOMTAKATIFU kwamba ni staafu nikafanya kazi ya Mungu vizuri. Nitoe ushuhuda kwamba wiki mbili hivi zilizopita nikiwa nimelala nikawa naota. Nikaota ndoto hii kwamba kuna jacket fulani nilikuwa nalivaa ni jeusi, lakini mtu akasimama mbele yangu akaniambia, ile jaketi unalivaa, lakini hapa chini hapa karibu na sehemu ya chini kabisa mwishoni hapa kuna kitu ambacho kimewekwa. Wewe unatembeaga lakini kuna vitu vimewekwa hapa, wewe huwezi kujua. Ila ROHOMTAKATIFU anasema kwamba kuna vitu vimewekwa hapa. Yaani yule mtu anaambia kuna vitu kwenye ndoto, kuna vitu vimewekwa hapa kwenye hii jaketi lako unalolivaa hili unalipenda, linakuzuia baridi na linakusaidia. Ni jaketi ambalo unalivaa halina mikono mirefu, lina mikono mifupi. Kwa hiyo hili jaketi lina vitu vilivyowekwa humu, lakini wewe huwezi kuviona, hujaviona kwa macho ya damu na nyama. Sasa yule mtu alichukua kitu kama wembe au kitu chenye ncha kali akapasua kwenye ndoto, akatoa kitu fulani cheupe hivi, akanambia kuna vitu vimewekwa hapa kwenye jaketi lako. Sasa mimi nikaona labda ni ndoto tu. Nilipoamka nikafikiri ni ndoto tu. Siku ya leo nikiwa ninalivaa lile jaketi na mke wangu akiwa yuko pale na yeye anajiandaa, maana na yeye ni mwalimu anaenda kazini. Nikamwambia mbona nimekumbuka ndoto fulani niliota, ni ndoto ya kweli hapo, mbona naambiwa hapa chini hapo kuna vitu fulani vimekaa hapa. Niliposhikashika hivi kweli nikaona kama kuna kifundo fulani hivi. Nikashika huku kama kuna kifundo na upande mwingine wa kushoto na kulia, maanake kuna vifundo pale panapo karibu na zipu au sehemu ambapo zipu inaanzia kufunga. Nikamwambia mbona naomba kitu, naomba wembe ni chane hapa. Kaniambia wembe hamna, kuna mkasi hapo.
Kwa hiyo nikachukua ule mkasi nikajaribu kukata kidogo kwenye kile kitu ambacho naona kama vile kuna kitu fulani kigumu kigumu hivi chini ya karibu na zipu pale. Nilipokata hivi nikatoa, mbona sioni kitu chochote, naona ni pamba pamba tu. Lakini nilipoendelea kuchokonoa zile pamba na shangaa, nikakuta kuna mbegu ya muhindi imezungushiwa kwenye hiyo pamba, alafu kuna mbegu ya boga au mbegu ya tikiti, mbegu yenye mfano kama wa tikiti hivi, na yenyewe imezungushiwa pale. Nikasema kumbe Roho Mtakatifu alikuwa anasema na mimi au Mungu alikuwa anasema na mimi kwa njia ya ndoto, na ananihakikishia kwamba vitu ninaposema na wewe ni kwamba ninakupa vitu vya uhakika. Sasa siwezi kujua kwamba hivyo vitu ni vitu vya kishirikina, maana Mungu hajaniambia ni vitu vya kishirikina au ni vya nini. Sasa sijaelewa sana kwamba ni ufundi gani huo ulitumika kuweka hizo mbegu mbili, mbegu ya tikiti na mbegu ya muhindi, ambao muhindi ule unaonekana kwamba ni muhindi, ulikuwa ni muhindi mbichi umechomwa. Baada ya kuchomwa ukakauka vizuri, alafu mbegu ile ikachukuliwa ikafungwa na hiyo pamba, alafu ikashonewa hapo. Sijui ni nafikiri ni kiwandani, sijui ni ufundi wa mtu aliyokuwa anavaa, maana huo ni mtumba. Kwa hiyo nikakuta kuna vitu vya namna hiyo. Nitakuwa pia ninaendelea kuvishuhudia vitu hivyo kwenye mikutano. Na upande mwingine baada ya kushikashika nikahisi kuna vitu pia vya aina hiyo upande mwingine wa kulia wa hilo jaketi kwa chini karibu na zipu. Lakini nikaongea na pasta mmoja au mchungaji mmoja kwamba nitakuja pia na wewe ushuhudie vitu ambavyo Mungu alisema na mimi, jaketi lako lina vitu lakini wewe huvioni kwa damu na kwa macho ya damu na nyama, ila kuna vitu vimewekwa hapo na wanadamu, na utakapovitoa vitu, maanake hivyo vitu ni vitu kidogo vya kushangaza, kwa sababu si kitu cha kawaida ukute hizo mbegu aliyeweka, sijui alikuwa na makusudi gani, sijui alikuwa na nia gani, lakini vitu hivyo vipo na vimenithibitishia kwamba kumbe Mungu anaweza kusema na sisi kwa njia ya ndoto, kwa njia ya malaika, kwa njia ya sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huo ni ushuhuda tu, ni ushuhuda wa kutujenga kwamba Mungu bado anasema, Mungu bado yupo, Roho bado yuko, Mungu yuko hai milele na milele, na mpango wake hauwezi kubadilishwa na mwanadamu yoyote, na utaratibu wake hauwezi kubadilishwa na mwanadamu yoyote. Niendelee kumalizia somo la siku ya leo, na ndipo nitapata mapumziko, na pia kesho pia nitaendelea na masomo yaliyobaki. Nimalizie sehemu inasema, Roho Mtakatifu anasema utapatanisha watu, wewe ni mpatanishi, na wewe watu na wewe unapatanishwa pia. Mungu atakutembeza, utaona vitu vingi sana, maanake atakutembeza katika ulimwengu wa roho ukastaajabu. Narudia, Roho Mtakatifu anasema Mungu atakutembeza, utaona vitu vingi sana, usije ukastaajabu ni vitu vya kawaida au ni mambo ya kawaida. Usiwekeze vitu. Roho Mtakatifu anasema usiwekeze vitu, wekeza katika Mungu. Usiwekeze vitu, wekeza katika Mungu. Ukafungue kanisa lako, unao uwezo huo. Fungua kanisa lako. Watu wengi hawana mambo kama haya ambayo Mungu amekupa moja kwa moja. Fungua, Roho Mtakatifu anasema fungua kanisa lako, watu wengine hawana mambo kama haya.
ambayo Mungu amekupa moja kwa moja. Narudia tena sentensi hii na uzito wake. Roho Mtakatifu anasema fungua kanisa lako. Watu wengine hawana mambo kama haya ambayo Mungu amekupa moja kwa moja. Ukiondoka, acha vitu vya watu, usichukue vitu vya watu. Maanake ukienda mahali usianze kung'ang'ania vitu vya watu ambavyo sio halali yako, ambavyo sio havikuhusu wewe. Kwa hiyo usianze kutamani kila hiki unatamani, kila hiki unatamani. Haya ni maelekezo ya kazi ambayo Roho Mtakatifu ananipa. Nani kama Mungu aliyekutunza? Roho Mtakatifu anasema, ni nani kama Mungu aliyekutunza? Yaani Mungu ni Mungu wa ajabu sana ambaye amenitunza na imefika mahali sasa ninasikia sauti yake moja kwa moja. Ni Mungu ambaye anastahili kutukuzwa, anastahili kupewa sifa, anastahili kushukuriwa kwa namna, kwa kila namna, kwa kila hali. Kwa nafasi yako hutaenda kuabudu kanisa ambalo hujaambiwa na Mungu. Kwa nafasi yako hutaenda kuabudu kanisa ambalo hujaambiwa na Mungu. Maana Roho Mtakatifu anasema kwamba nimekupa vitu vingi, kwa hiyo utulie, usio kaanza kwenda huku na huku na huku. Manake kuna wengine watakuita kwa hila, wanasema ngoja tumuite, tunasikia na vitu fulani fulani, ngoja tuje tusikie, sijui anasikia ameambiwa nini na Mungu, sijui ana matengenezo ya kanisa. Vituko hivi, vituko vya miaka hii haya. Hawa manabii ni manabii wa uongo, wamekuja, tulishaambiwa watakuja. Mungu huwa anaongea kwa utulivu, lakini huyu amepewa vitu vingi. Hayo sio mambo ya utulivu. Maana watayasema hayo na walishayasema sema kwamba Mungu ni Mungu wa utulivu. Iliwezekanaje akupe mambo mfululizo mengi namna hii kwa vurugu namna hii? Kwa hiyo sio vurugu, ni mambo ya kawaida, ni maelekezo ya kawaida. Nimeelekezwa katika hali ya utulivu kwa siku zisizopungua 100 kuanzia mwezi wa 8 2022 mpaka mwezi wa 10 kuendea mwezi wa 11 katikati. Kwa hiyo mambo yamekaa namna hiyo, ingawa siku za nyuma pia au miaka ya nyuma pia, kuanzia mwaka 2020 nilishaanza kuona dalili hizo kwamba nikiwa natembea katika maombi, nilikuwa natembea katika upako wa Mungu kwa miaka miwili hadi mitatu, ndipo baadaye ikatokea mambo ya Roho Mtakatifu anasema nilikutamani muda mrefu kwamba huyu mtoto nitampataje ili niseme kupitia kinywa chake. Roho Mtakatifu anasema nilikutamani kwa muda mrefu, nilitamani nikasema huyu mtoto nitampataje? Maana yeye Mungu anatuita sisi ni watoto wake. Anasema huyu mtoto nitampataje ili nianze kupitisha vitu vyangu kwake. Ndio maana kwa miaka miwili mfululizo nilikuwa nikitembea katika nguvu ya Mungu na kuomba kwa muda mrefu. Kumbe nilikuwa naandaliwa ili baadaye mambo yakae vizuri, na Mungu alikuwa ananiweka sawa ili niweze sasa kuwa katika hali nzuri ya kuweza kusikia sauti ya Mungu na Mungu kamata ulimi wangu. Maana nilikuwa naongea, Roho Mtakatifu alikuwa anasema na mimi, au Mungu alikuwa anasema na mimi kupitia kinywa changu. Kwa hiyo ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2 inasema walipokuwa wakiomba, Roho Mtakatifu akasema nitengeni watu hawa kwa kazi njema. Kwa hiyo anawataja kina Paulo, wanatajwa pale, Kwamba Roho Mtakatifu anasema nitengeni kwa kazi njema. Roho Mtakatifu akasema. Roho Mtakatifu anatumia kinywa cha mwanadamu, Mungu anatumia kinywa cha mwanadamu kuleta ujumbe kwa wanadamu. Ni mambo ya kawaida kabisa. Kwa hiyo Roho mnaendelea, narudia pale senti nasema, Roho Mtakatifu anasema huwezi kukaa katika kanisa ambalo halina nguvu za Mungu, maana hautaendana nalo. Narudia sentensi hiyo ya juu, ndio kwa kusudi nirudie kwa sentensi hiyo. Inasema hivi: kwa nafasi, Roho Mtakatifu anasema kwa nafasi yako hutaenda kuabudu kanisa ambalo hujaambiwa na Mungu. Hayo ni maelekezo ya Mungu. Roho Mtakatifu anasema huwezi kukaa katika kanisa ambalo halina nguvu za Mungu, maana hutaendana nalo. Kwa hiyo kuanzia sasa au kuanzia kipindi kile, Roho Mtakatifu aliniambia kwamba ukienda kwenye kanisa ambalo lina ibada za rejareja hautaweza kuendana nalo. Kwa hiyo unatakiwa uendane, ukae kwenye kanisa ambalo linatembea na nguvu za Mungu, ambalo lina nguvu za Mungu, ambalo lina watu wanaoweza kusikia sauti ya Mungu, ambalo lina watu ambao wanafanya ibada ya roho, ibada ya kweli. Maana Roho anasema mtamwabudu Mungu, au neno la Mungu linasema Mungu atabudiwa halisi, na wale waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo manake nikiwa naabudu katika kanisa linalomwabudu Mungu katika roho na kweli, ndipo litaendana na nguvu ambayo niko nayo, ambayo Mungu amenipa. Roho Mtakatifu anasema Mungu atakufundisha masomo kwa ajili ya usimamizi wa kazi. Kwa hiyo kazi hii au wito huu ni wito ambao unasimamiwa na Mungu mwenyewe, sio wito wa kutembea kibinadamu. Ni wito ambao unasimamiwa na Mungu mwenyewe. Ndio maana Roho Mtakatifu anasema Mungu atakufundisha masomo kwa ajili ya usimamizi wa kazi, na tayari nimekwisha kuyapokea masomo haya kwa ajili ya usimamizi wa kazi. Ninayo maelekezo ya kutosha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo wakati sasa umefika niweze kusimamia kazi ya Mungu kwa maelekezo ya Mungu, sio maelekezo ya mwanadamu. Roho Mtakatifu anasema petroli ni moto, ikiwa imewaka hakuna atakayezuia. Roho Mtakatifu anasema petroli ni moto, ikiwa imewaka hakuna atakayezuia huduma yako. Uti wako wa mgongo umeongezewa. Uti wako wa mgongo umeongezewa ute. Kwa hiyo kuna kipindi nitoe pia ushuhuda. Kuna kipindi kama miaka 15 iliyopita nilikuwa na tatizo la mgongo, nikaenda kwenye hospitali kubwa sana kule Itigi kwa Wasingida kuchunguzwa kwamba kuna nini katika uti wangu wa mgongo, mbona kuna shida, wakati mwingine napata maumivu makali. Kwa hiyo madaktari waliponifanyia uchunguzi wakaniambia kwamba kuna pingili zako za mgongo zimepishana, na ungekuwa bado una umri mdogo ungepelekwa kufanyiwa operation ili zile pingili za mgongo ziweze kukaa vizuri, maana zimepishana. Kwa hiyo nikapewa masharti kwamba nisiwe nasimama sana, nisifanye kazi ngumu na kadha wa kadha, lakini nitakuwa nikipata hayo maumivu katika maisha yangu yote. Lakini pamoja na maumivu hayo ambao yalikuwepo kipindi kile, na Mungu alijua kwamba kuna shida katika mgongo wangu, katika uti wangu wa mgongo. Kwa hiyo akanitia moyo, akaniambia uti wako wa mgongo umeongezewa ute, kwa maana kwamba ijapokuwa nitasikia maumivu, lakini hayataniletea madhara kunizuia kufanya kazi au kusimama au kuhubiri au kusimama kwa muda mrefu au kufanya kazi. Kwa hiyo havitanizuia, maumivu hayo yatakuwa yanaondoka kwa sababu Mungu ameweka ute wa kutosha kwenye uti wangu wa mgongo. Hilo nalo ni jambo pia la kumshukuru Mungu kwamba ni mponyaji. Roho Mtakatifu anasema usiandike kwa kulaza mwandiko, usikandamize kalamu, usiandike hivyo. Watu wengine watasomaje? Wakati wewe unataka watu wasome, kuna watu watakuja kusema lete tusome. Ulishaanza kazi vipi? Watu watakuja kusoma hivyo vitu. Roho Mtakatifu ananipa maelekezo pia kwamba maana vitu hivi baada ya kuvipokea nilikuwa naandika kwenye counter book, baadaye sasa kwa sasa hivi sasa nimevichapa, ninaviingiza kwenye majarida na vitabu. Lakini kuna watu wanaweza kufuatilia pia, wanaweza kusema baadaye, maana haya ni mambo ya kinabii, kwamba baadaye watu watakuja watasema, pamoja na kwamba tunasoma majarida haya, lakini tunataka tuone kazi yako ulianzia wapi. Tunataka tuone hayo macounter book yako, tuyaone. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema ukiwa umelaza mwandiko, ukiwa umeunga mwandiko, watu watasomaje? Watu wataelewaje? Maanake wanataka kujua ulianza vipi hii kazi. Hii ni kazi kubwa sana. Ni kazi kubwa sana ya kanisa, ni kazi kubwa mno ya kanisa. Sio kazi ambayo itatumika kwa siku moja. Ni kazi ambayo itadumu mpaka Yesu atakaporudi, kwa sababu kumbukumbu hizi zitatunzwa kama yanavyotunzwa maandiko mengine au vitabu vingine vya kumbukumbu za wana matengenezo. Kwa hiyo na mimi naingia kwenye karne ya matengenezo. Naingia kwenye matengenezo, watu watafuatilia, wataulizia, watu watatoka Ulaya, watatoka Afrika, watatoka nchi mbalimbali, watafuatilia waone huyu mtu alianzaje vitu hivi. Maana sasa hivi bado nimezungukwa tu na wingu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema sasa hivi umezungukwa tu na wingu la Roho Mtakatifu, unatembea tu na wingu la Roho Mtakatifu, lakini bado hujaanza kuona vitu ambavyo Mungu atavifanya mbele ya macho yako. Kuna vitu ambavyo Mungu atavifanya mbele ya macho yangu, nitaviona na mimi mwenyewe nitabaki kushangaa. Nitasema hivi ni kweli ni mimi nafanya, ni Mungu, ni mimi Mungu ananitumia au ni mtu mwingine? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema wewe bado hujaona chochote, bado tu upo kwenye wingu la Roho Mtakatifu, bado Mungu anasema na wewe, anakuambia andika hivi, andika hivi, lakini bado hujaingia kwenye kazi halisi. Ndio mwanzo wa kazi. Yaani hapo bado ni mwanzo wa kazi, ndio unapewa maelekezo ya kazi, bado hujaingia kazini. Anasema Roho Mtakatifu alikuwa anaambia utakapoingia kazini ndipo utakuja kujua jinsi Mungu anavyofanya kazi. Maana hujaelewa bado. Hujajua jinsi Mungu anavyofanya kazi. Hujaelewa jinsi Mungu anavyofanya miujiza. Hujaelewa jinsi Mungu anavyofanya ishara. Unasikia tu kwenye vitabu na kadha wa kadha, lakini vitu hivyo vitatokea mbele ya macho yako. Maana hutafanya wewe, Mungu atafanya mwenyewe mambo hayo. Kwa hiyo ni mambo makubwa sana. Ni bahati njema sana kwa kanisa la leo. Ni bahati njema sana kwa Wapentekoste. Ni bahati njema sana kwa watu wote. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa watumishi wa Mungu wa kanisa langu la Kipentekoste, kwa maana ya FPCT, kuna TAG, kuna Full Gospel, kuna EAGT, kuna assemblies za aina mbalimbali ambazo ni makanisa ya Kipentekoste, kuna Wasabato, kuna yako makanisa mengi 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 ya kiroho. Kwa hiyo wasielewe kwamba mimi natafuta ukubwa, wanipe ushirikiano, wanisaidie nipate mahali pa kusimama kwa heshima ya kanisa. Maana vitu hivi nafanya ni vitu vya kanisa, nisimame ili kanisa lipate kuheshimika. Kama ni kujenga makao makuu, Wapentekoste waweke mkono pale, sionekane kama sasa hivi ninaabudu tu mahali pa ajabu ajabu, mazingira ya ajabu ajabu, watu wanapita wanashangaa, huyu naye kaanza, Bwana yuko hivi, Bwana ameanza kwenye kibanda cha hovyo hovyo, Bwana hana jengo la kueleweka, huyu ana mapepo, huyu ana mashetani, huyu ana majini. Wapentekoste waunge mkono maono haya, waibebe huduma hii. Na hasa mimi ambaye ninabeba matengenezo haya, siwezi kufanya kazi peke yangu, siwezi kujenga makao makuu ya kanisa mimi mwenyewe, yatajengwa na Wapentekoste. Kwa hiyo maaskofu ambao mna makanisa makubwa, wachungaji wenye makanisa makubwa, watu wenye pesa waliobarikiwa na Mungu, leteni pesa zenu tujenge makao makuu. Yaani, sijui hata niongee lugha gani. Ni jambo kubwa mno linatokea Singida, linatokea Tanzania na linaenea dunia nzima. Mara nyingi tumezoea kuona wazungu ndio wanatuletea makanisa. Kuchukulia Lutheran imeanzishwa na Martin Luther. Makanisa mbalimbali, Sabato imeanzishwa na wazungu, Pentecoste imeanzishwa na wazungu, FPCT ni maono ya wazungu. Maono yetu sasa kama Afrika yako wapi? Kwani kuna tofauti gani kati ya mzungu na Mwafrika? Mbona tuko sawa, lakini Mwafrika akisema na Mungu wanasema ana mapepo, ila mzungu akisema na Mungu wanasema huyu ndio ni kweli amesema na Mungu. Lakini kwa hali ilivyo sasa, Afrika inatakiwa igeuke ielekea Ulaya, maana Ulaya kule sasa injili haipo tena. Ndio maana Mungu analeta vitu hivi katika hali ya nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo ni kipindi cha nguvu isiyokuwa ya kawaida, kupeleka injili kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida maeneo ya Afrika, maeneo ya Ulaya. Waafrika watainuliwa, Waafrika watainuliwa, Waafrika watainuliwa. Natamka hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Waafrika watatoka Afrika, wataenda Ulaya, watahubiri injili, sio kuwashangaa shangaa wazungu na kuwanyenyekea kwamba ndio wao peke yao wanaitwa na Mungu, au watu weupe peke yao ndio wanaitwa na Mungu. La hasha. Mimi nimeona nguvu ya Mungu, nimeona uwezo wa Mungu, nimeona mamlaka ya Mungu, nimeona Mungu akisema na mimi. Nimeona kuna nguvu ya ajabu sana ambayo inatembea katika ulimwengu wa roho, na Roho Mtakatifu kusema na mimi waziwazi. Kwa hiyo nimalizie kwa kusoma sentensi hizi ambazo zimebaki chache, na ndipo nitamshukuru Mungu na kuwaombea wote baraka ambao wataunga mkono huduma hii na kuiombea na kuiunga mkono kwa mali zao, kwa pesa zao, kwa ushauri wao, kwa faraja yao. Ni jambo kubwa la Wapentekoste wote bila ubaguzi, la watu wote, la Wapentekoste wote. Haleluya.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema usiandike kwa kulaza mwandiko, usikandamize kalamu, usiandike hivyo. Watu wengine watasomaje? Wakati wewe unataka watu wasome, kuna watu watakuja kusema lete tusome, ulianza kazi vipi? Watu watakuja kusoma vitu hivyo. Ukialikwa usiende kufanya kazi ambazo hazijaratibiwa na Mungu. Roho Mtakatifu anasema ukialikwa, haya ni maelekezo ya Roho Mtakatifu kwamba ukialikwa usije, ukialikwa usiende kufanya kazi ambazo hazijaratibiwa na Mungu. Mungu atatoa kibali cha kwenda kwenye mialiko ya Injili. Ukienda huko manake ufanye Injili, ufanye ushuhudiaji. Na mimi Mungu alinipa utaratibu kwamba mimi sitakuwa ni mtu wa kufanya semina, mimi nitakuwa ni mtu wa mikutano na ushuhudiaji, nyumba kwa nyumba, makundi kwa makundi, mtu kwa mtu. Kwa hiyo nimepewa utaratibu huo na Mungu kwamba wewe umeitwa kama mwangalizi mkuu wa kanisa hili la Stay with God, wa kanisa hili la Baki na Mungu. Manake wewe utakapokuwa umeandaa mkutano, kuna muda wa kuhubiri, na tumezoea mara nyingi tukuwa tunahubiri jioni, lakini asubuhi pitia mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, na nimekupa maelekezo ya kutosha, na nimekupa namna ya kuandika vipeperushi, unawapelekea watu, unawatembelea watu, unakutana na watu, unawasikiliza matatizo yao, unawaombea huko, unawatia moyo. Ndio kazi ambayo nimeitiwa kwa miaka iliyobakia, kwa miaka ambayo Mungu amenipa. Kwa hiyo mimi sitakuwa ni mtu wa kufanya semina. Kama nitafanya semina, basi kwa maelekezo haya ninayoyatoa watu waende kazini. Kwa maana yake nitatoa semina kwa viongozi ambao wanaenda kuhubiri au kwa wachungaji ambao wanataka kuyajua mambo haya. Nitatoa semina, nitatoa maelekezo haya ambayo Roho Mtakatifu amenipa kwa Wapentekoste na kwa watu wengine pia. Lakini kwenye mikutano ya Injili nimepewa mambo mawili, kufanya mambo mawili: kuhubiri Injili na kufanya ushuhudiaji, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Basi natosha. Roho Mtakatifu anasema utaombea watu wengi. Roho Mtakatifu atakuwa na wewe, yeye ni mwalimu. Mara nyingi jitakase. Kwa hiyo mimi kama mwanadamu naweza nikakosea, naweza nikafanya jambo fulani ambalo haliko sahihi, lakini ni kujitakasa kila wakati, ni kujitakasa mara kwa mara. Nikiwa kwenye semina ya uamsho, ambayo semina hiyo ilifanyika siku 3 pale mjini Singida, kanisa la FPCT, kanisa la wanaita kanisa la Mviringo, kwa askofu wetu Magasi, askofu mstaafu Magasi. Kuna jambo ambalo yule mhubiri kutoka Korea wasema kwamba ni lazima tuelewe mambo mawili. Kuna kuokoka ni jambo la kwanza, unaokoka na kuendelea kuishi matakatifu, maisha matakatifu. Lakini pia kuna kuokoka kwa maana ya kwamba kuna kuokoka ya kuingia mbinguni. Kwa hiyo unapookoka hapa duniani usifikiri kwamba ndio nimeokoka inatosha. Maanake inapaswa uendelee kujitakasa mpaka utakapofikia ule wokovu wa mwisho ambao ni wokovu wa kuonana na Mungu ana kwa ana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema hivi, jitakase, tujitakase mara kwa mara. Ndio utaratibu ambaye Mungu anautaka, kwa sababu sisi anaweka, kwa sababu sisi ni wanadamu, tunakosea mara kwa mara. Kwa hiyo tunahitaji kujitakasa.
ROHOMTAKATIFU anasema Mungu atakupa likizo ndefu. Watu watakupa likizo. Utakuwa na likizo. Ota ndoto za kimungu. Kuna likizo ya kupewa vitu na Mungu. Kwa hiyo hiyo likizo imeshapita. Ilikuwa ni likizo ya kupewa vitu vya Mungu na kuviratibu. Kwa hiyo nimeshaviratibu, nimeshaviweka vizuri, nimeshaviweka sawa. Sasa ninaviingiza kwenye mitandao ya YouTube, kwenye Facebook, kwenye vitabu ili watu waweze kupata. Kwa hiyo likizo hii imekuwa ni likizo ndefu ya miaka miwili au mitatu, tangu 2022 hadi sasa 2025. Ni likizo ya miaka mitatu. Ninakiri kwamba likizo hii sasa imeisha, na sasa ninaingia kwenye vitendo, ninaingia kwenye Injili. Mwezi wa 9, mwezi unayekuja, tunaanza Injili mtaa kwa mtaa, mji kwa mji, na timu sasa imekaa vizuri na nimeanza kupata watu ambaye tutakuwa pamoja kufanya kazi ya Mungu, wachungaji kutoka makanisa mbalimbali ya Kipentekoste ambao sasa wamenielewa na wengine watakuwa wananielewa na wananielewa, na kazi itakuwa ni nzuri sana. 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 Watu wataona matokeo makubwa ya uamsho ambao wanakwenda kutokea katika taifa la Tanzania na dunia nzima. Sio mimi peke yangu, Mungu ananitumia. Mungu ameandaa jeshi la watu wenye nguvu za Mungu, watumishi wa Mungu wenye nguvu za Mungu, na wengine watatokea mashariki, kaskazini, magharibi, kusini na pande zote za dunia. Moto utawaka siku hizi za mwisho ili injili ihubiriwe na watu waokoke, wamjue Yesu, na watu waishi maisha ya furaha na amani wakimtegemea Mungu. ROHOMTAKATIFU anasema wataondolewa dhambi kwa kuwa wanapenda kuondolewa dhambi. Anayeondoa dhambi ni mmoja tu, naye ni Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo ROHOMTAKATIFU anaposema wataondolewa dhambi kwa kuwa wanapenda kuondolewa dhambi. Kwa hiyo mtu akipenda kuondolewa dhambi, akiambiwa dhambi ni mbaya, akapenda kuondolewa dhambi, akapenda kusamehewa dhambi zake, atasamehewa dhambi na atawekwa huru. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa Mungu, na ni moja tu anayesamehe dhambi ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye yeye alitabiriwa, akazaliwa, akafanya kazi, akasulubishwa, akafa, akawekwa kaburini, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni, na sasa yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na siku moja parapanda italia, ndipo atashuka kwa mawingu, na kila jicho litamwona, na kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na kila goti litapigwa kwamba huyu ndiye Masihi, huyu ndiye Mwokozi wa wanadamu wote. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki kwa ushuhuda huu. Utakuinua, utakujenga, utakupandisha daraja, na mambo yatakuwa mazuri na itakuwa vizuri na itakuwa ni neema ya ajabu sana. Pokea baraka za mwilini. Wewe unanisikiliza katika audio hii, pokea baraka za rohoni, pokea baraka za mwilini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndivyo walivyoamriwa manabii na mitume kwamba wabariki watu kwa baraka za rohoni na kwa baraka za mwilini. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba haya na kushukuru. Amen. Amina. Amina, amina, amina.
Haleluya!